Na mtazamaji wa Star TV, bila shaka umeamka salama na unatazama kituo chako bora cha matangazo cha Star TV. Ikiwa leo ni Jumapili ya Februari 8 mwaka 2015, kipindi hewani ni Tuonge Magazeti. Utakuwa nami Immaculate Kiulia. Nafungua kipindi hiki na gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa ni simanzi, moto wateketeza familia da, ni ya watu sita, baba, mama, watoto wawili na wajukuu wawili. Disco la mnusuru mmoja wao. Habari kwa undani ni ukurasa wa 3. Simanzi vilio na taharuki usiku wa kuamkia jana vilitawala jijini Dar es Salaam katika eneo la Kipunguni A wilaya ya Ilala baada ya moto mkubwa kwa watu sita wa familia moja. Moto huo unadaiwa kusababishwa na hitilafu ya umeme baada ya watu waliokuwa wakiangalia mpira sebuleni kushindwa kuzima vifaa vya umeme walipokwenda kulala. Ajali hiyo ilitokea usiku wa kuamkia jana kwenye nyumba ya kapteni mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ David Mpira ambaye pia alifariki dunia katika tukio hilo. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni Slaa asema Kikwete tuachie nchi salama. Habari pia kwa undani ni ukurasa wa 4. Inasema katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa amemtaka Rais Jakaya Kikwete amalize uongozi kwa kuiacha nchi salama na si katika hali ya vurugu anayoiandaa sasa. Mbunge asema mbio za mwenge zifutwe ni habari nyingine katika ukurasa wa pili kwenye gazeti Tanzania Daima. Inatoka Dodoma, inasema mbunge wa Mtambile Masud Abdalla Salimu wa Kafu ametaka serikali kufuta mbio za mwenge wa uhuru na fedha zilizokuwa zikitumika kwa shughuli hiyo zipeleke katika upimaji wa ardhi. Salimu alitaka pia serikali kupunguza bajeti ya maadhimisho ya sherehe zote za kitaifa ili kuokoa fedha zinazoelekezwa kwenye upimaji wa ardhi. Migogoro ya ardhi ya wagawa bunge ni habari nyingine katika kurasa za ndani kwenye gazeti linasema tatizo la migogoro ya ardhi kati ya wafugaji na wakulima jana liliwagawa bunge kutokana na baadhi yao kushambulia kundi la wafugaji huku kundi jingine likiwatetea. Hali hiyo ilijitokeza jana wakati wabunge hao wakijadili taarifa ya kamati teule iliyochunguza migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji. Habari nyingine ni amuua mumewe kwa mtwangio. Ni watu watatu wamefariki dunia katika matukio tofauti mkoani Rukwa, likiwemo la mwanamke mmoja kumuua mumewe kwa kumpiga kichwani na mtwangio wa kinu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa RPC Jacobo Mwarwanda, tukio hilo lilitokea alfajiri ya Februari 4 mwaka huu baada ya kuzuka kwa ugomvi wa kifamilia baina yao. Na katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti limeandika Mnyika asema msishiriki kura ya maoni. Ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amelitaka baraza la wanawake wa chama hicho BAWACHA kuhamasisha wanawake wote nchini kutoshiriki kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa ambayo imepangwa kufanyika Aprili 30 mwaka huu. CCM yanasa kitanzi cha kadhi ni habari nyingine katika kurasa za ndani kwenye gazeti Tanzania Daima sauti ya watu. Inasema kusuasua kwa serikali kuleta muswada wa kuanzishwa kwa mahakama ya kadhi nchini kumekiweka Chama cha Mapinduzi CCM kwenye wakati mgumu kuelekea upigaji kura za maoni ya katiba pendekezwa na uchaguzi mkuu, Tanzania Daima Jumapili limebaini. Na nikitimisha gazeti Tanzania Daima sauti ya watu na kamata gazeti Mzalendo, habari kubwa ni familia teketea kwa moto, lakini pia laandika Pinda ageuka mbogo au watendaji wanaotumia mgogoro kujinufaisha. Ni serikali imesema itawachukulia hatua watendaji wote wa serikali wanaotumia migogoro ya wafugaji na wakulima kama mitaji ya kujipatia kipato. Kinana asema CCM ina mengi ya kujivunia. Habari kwa undani ni ukurasa wa 5 na imeandikwa kwa mtindo wa makala. Inasema Chama cha Mapinduzi CCM kimetimiza miaka 38 tangu kuzaliwa kwake, huku kikijivunia mafanikio mengi ikiwemo kuziweka madarakani serikali zote mbili kwa muda wote huo, kama anavyozungumza katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana. Mahakama ya Kadhi bungeni mwezi ujao ni habari nyingine. Inasema muswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali ambao pia unatambua mahakama ya kadhi sasa kujadiliwa katika mkutano wa bunge ujao wa 19. Dr. Bilali asema wananchi jitokezeni kupiga kura ni habari nyingine. Inasema wananchi wametakiwa kujitokeza kwa wingi kupiga kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa na kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu.
Habari nyingine ni wafugaji Meatu walilia maeneo. Ni wafugaji wilayani Meatu mkoani Simiyu wameomba serikali kutatua tatizo la maeneo ya malisho, hali ambayo inawafanya kuwa mahama kama wakimbizi ndani ya nchi yao kwa kuangalia upya mkataba wa hifadhi ya wanyamapori. Chunya wapitisha bajeti ni miongoni mwa habari zilizopewa uzito wa juu katika kurasa za ndani kwenye gazeti hili. Inasema bajeti ya shilingi bilioni 32.6 imepitishwa na halmashauri ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya katika mwaka wa fedha 2015 2016 kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali zikiwemo za maendeleo. Na kwa sasa nakamata gazeti Majira katika ukurasa wa kwanza, habari kubwa ni mahakama ya kadhi Pinda amaliza utata bungeni, muswada huo sasa kujadiliwa bunge lijalo, kamati kupitia vizuri kulishauri bunge, adai ziada ya chakula ipo tani milioni 3.2. Membe asema Wasabato ni mfano wa kuigwa ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza kwenye gazeti hili. Inasema waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe amesema kanisa la Waadventista wa Sabato duniani ni mfano wa kuigwa na makanisa mengine. Familia teketea moto ndani, habari nyingine katika ukurasa wa kwanza. Na katika ukurasa wa pili kwenye gazeti hili ni habari za kimataifa, ambapo kuna habari inasema kamba iliyotumiwa kumnyonga Saddam Hussein yapigwa bei. Habari inatoka Baghdad inasema kamba iliyotumiwa kumnyonga aliyekuwa rais wa Iraq Saddam Hussein imedaiwa kuuzwa kwa zaidi ya dola milioni 4. Aidha, licha ya Saddam kunyongwa mwaka 2006, watu bado wanamwenzi na mtu mmoja amejitolea kulipa dola milioni 7 kununua kamba hiyo iliyokatiza maisha ya kiongozi huyo wa zamani. Kwa mujibu wa gazeti la Metro, baadhi ya watu matajiri wanaoitaka kamba hiyo wanatoka mataifa ya Kuwait, Iraq na Israeli. Marekani yataka uchaguzi Nigeria usichelewe ni habari nyingine katika ukurasa wa pili kwenye gazeti Majira. Habari inatoka New York, Marekani inasema Marekani imetoa wito wa kufanyika uchaguzi wa rais wa Nigeria kama ulivyopangwa, wakati huo ambapo tume ya uchaguzi nchini humo ikifikiria uwezekano wa kuchelewesha zoezi hilo kutokana na ugumu wa kusambaza kadi za kupiga kura. Habari nyingine ni mbunge maarufu Kenya auawa. Ni watu watatu akiwemo mbunge maarufu wa muungano wa chama tawala cha Jubilee wa Uhuru Kenyatta wa Kenya George Muchai ameuawa kwa kupigwa risasi jana mjini Nairobi. Wengine waliouawa katika mkasa huo ni walinzi wawili na dereva wa gari. Na kwa sasa nakamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Mbali na habari ya ndugu sita wa waziri kuteketea kwa moto, kuna habari inasema shilingi bilioni 268 kutumika uchaguzi mkuu mwaka huu. Ni zaidi ya shilingi bilioni 268 zinatarajiwa kutumika katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu utakaowapa fursa wa Tanzania kuchagua madiwani wa bunge na rais ajaye.